Na hela sina. Niko single and I don't care. Kama ulisoma Biblia kuna kifungu kinasema ndege hawavuni, hawalimi, lakini wanastawi, basi wale ndege ndio sisi. Sisi ndio wale tunaosaidiwa na Bwana. Mimi nasoma sana Biblia, lakini kuna baadhi ya vifungu huwa sivielewi. Kuna kifungu kinasema siku za mwisho mbinguni tutapewa mwili mpya, lakini hawajasema ni mwili gani. Na ndio maana sifanyagi mazoezi, kwa sababu unaweza ukafanya mazoezi uwe na six pack kama koi, unaenda mbinguni mwili wa Peter Msechu. Unafanya diet mdada uwe kama Wema Sepetu, mbinguni masharafu. Hicho ndio kitu kinafanya niache mimi kufanya mazoezi. Pia maandiko hayo hayo yanasema kwamba wanaume wote mbinguni tutakuwa mabibi harusi. Na ili bibi harusi lazima uvae shela, lazima wakupodoe. Sasa shida ni kwamba mimi binafsi nikijiangalia alafu nikiwa bibi harusi, huyo mwanangu kazi anayo. Alafu sasa maandiko hayo yanasema hivyo kwamba tutakuwa bibi harusi, na maandiko hayo hayo yanasema kwamba mbinguni siku moja ni sawa na miaka 1000. Haya ndio umeenda mbinguni umepatwa na mimba sasa, mpaka ufikishe uje ujifungue. Unajifungua mtoto ni fundi bajaji yani. Mimi pia naogopa sana wanajeshi. Wanajeshi ni watu wastaarabu sana, utakuta mtaani wananyoa fresh, wametulia. Kuna siku nilikuwa napita sehemu, sikujua kama ni wanajeshi, nikajua tu ni watu wanafagia. Mimi nikasimama pale nikamwita mmoja, oya, njia hii inatoka. Akakaa kimya. Nikasema mtoto wa kiume ukiulizwa afu anakaa kimya, huyu ni mama. Sasa mimi sijui kama ni wanajeshi. Wakaanza kunisogelea. Mtu mmoja akaniambia, baba, hawa ni wanajeshi. Sasa kuna mtu asiye kuniambia Mbeya, ukiingia kwenye 18 za wanajeshi unatakiwa usingizie na wewe ni mtoto wa kamanda mwenzao. Nikasema mbona pambe? Nikasema mimi ni mtoto wa kamanda Mwakyambiki. Kumbe Mwakyambiki yule mzema alikimbia na bunduki na mtafuta jeshi. Sasa nilipogundua nimekanyaga nikaanza kubisha. Unajua wanajeshi wana akili. Nilipoanza kubisha akasema hata akibisha babake mtupu. Ikabidi nianze kulia. Wakasema akilia ndio sura inakuja. Katika misala hapa Dola Sport wewe. Thank you. Nisipojenga kwa hizi hela mwaka huu nipige. Sasa wanajeshi ndio misala ambayo ukiifanya serikali ya mtaa wanakuacha peke yako, hawaingilii. Nikampigia simu mwenyekiti mzee Mwarubani,